Msisumbukie maisha haya, mle nini, mnywe nini. Msisumbukie maisha haya, mle nini, mnywe nini. Msisumbukie maisha haya. Nataka nikupe jambo moja kwamba kile kinachokusumbua, unachokihangaikia, umeweka imani katika kile kitu. Unaposumbuka na mtu, unaposumbuka na fedha, unaposumbuka na kazi, umeweka imani ya kwamba maisha yapo katika kile kitu. Lakini Biblia inaonyesha kitu cha ajabu sana. Yesu alipokuwa anafanya vitu, kwa mfano kuweka magudulia ya chooni kuwa juisi, kutembea juu ya maji, kufanya mikate iwe mingi, alikuwa anaonyesha kitu gani? Sio sifa. Yesu sio wa show off. Yesu sio wa kujionyesha. Alikuwa anaonyesha maisha yana namna nyingine ya kupata. So tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu, tunagundua jambo ambalo wengine hawawezi kuliona. Maisha yana namna nyingine ya kupata. Amen. Anza kuandika hivyo leo, itakusaidia. Maisha yana namna nyingine ya kupata. Kama waganga wa kienyeji, mtu mmoja nilikuwa kule Kanyama 2019, nakumbuka nilipata story ya kwamba huyu mtu yeye anaenda tu kucheza bao, lakini usiku anakusanya unga wa watu, na kweli anaupata kupitia mapaka yake, anakusanya unga wa watu. Mpaka tulipokuwa tumemdhibiti kimaombi, watu wakasema ameacha kufanya hivi. Yeye wengine wanapata unga kwa kununua, yeye anapata unga wa kukusanya kichaa. Kwa mpendwa ajue kuna namna nyingine ya kupata. Ndio maana ukiona mpenda Mungu, maandiko yanakupa maandishi ya ajabu sana. Wakorintho wa kwanza 2:9 anasema mambo ambayo masikio hayakusikia. Lakini tumewahi amini hayo maandiko? Wengi hawayaamini hayo maandiko. Wameachia wa mbinguni waendelee kusema. Lakini usiachie mbingu iendelee kusema, achilia dunia ishuhudie mbingu ilichosema. Achilia imani yako ili dunia ishuhudie mbingu ilichokisema. Mbingu imesema wao wampendao Mungu amewaandalia mambo ambayo masikio hayakuwahi kusikia. Maana kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakupa kusikia tofauti na wengine wanavyosikia. Wengine wanasikia kwamba ili upate kazi lazima uwe na referee, na ili upate promotion lazima uwe na connection na watu walio juu. Lakini Mungu anaweza akakupa kusikia tofauti kabisa. Na kizazi na kizazi Mungu alifunua haya mambo kuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Ukiona Biblia ni nzuri sana. Kwa wale wanaosoma Biblia wataona kuna neno limetawala mistari mingi sana. Mungu anasema ili wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Ameongea vitu vingi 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 vingi. Ni maonyo, ni faraja, ni miujiza. Anasema, ana conclude, ana make summary, anasema ili wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Na ndio lengo la Mungu kuwaita watu wamfuate. Sasa waliomfuata tena wanakuwa hawafuati kile walichokifuata. Temptation ya wachawi ni kukufanya unapomfuata Mungu kanisani usifuate ulichotakiwa kukifuata. Ni sawa na mtu anayeenda sherehe alafu anatakiwa kufuata chakula ila hafuati chakula, kwa anajikuta ametangulia sehemu ambayo wengine wanakula, yeye hajafuata chakula, kwa atakuwa bored sana, kwa sababu sherehe ni chakula. Unapoenda msibani watu wanatamani ufuate mavazi meusi, unashangaa wewe hujavaa hilo vazi, utakuwa bored. Kwa nini? Labda ndugu wameamua uvae mavazi hayo. Unapoenda kwenye mechi vivyo hivyo, watu wanategemea mchezaji awe na sare na wengine. Kama hautaivaa alama ni mchezaji kabisa, itakuwa ni shida. Kwa maisha ni sare, maisha ni uniform ndani ya Kristo. Ukisoma Yohana 17:22 anasema utukufu ulionipa nimewapa wao. Utukufu manake nini? Kwa sura nyingine utukufu ni manifestation. Utukufu ni udhihirisho wa alivyodhihirishwa Yesu. Mungu anataka akudhihirishe wewe. Yesu alidhihirishweje? Yesu alidhihirishwa kama a master of circumstances. Mungu ambaye aliweza kumudu mambo yote katika mwili. Mungu ambaye aliweza kumudu mambo yote katika mwili. Mwanadamu aliyeweza kumudu mambo yote katika mwili. Na ndicho ambacho Mungu anataka akidhihirishe kwenye maisha yako.
Imani itakufanya uwe na sura ya Mungu, kwa sababu ni Mungu tu anayeweza yote. Na Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aamini. Narudia tena, yote yanawezekana kwake yeye. Sio anayeimba, sio anayehubiri, sio aliyehudhuria ibada. Kuhudhuria ibada haitoshi. Yote yanawezekana kwake yeye aamini. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Imani huja kwa kusikia. Sasa watu walio makanisani ni wajinga kuliko wengine, ni wajinga kuliko wanaofuata siasa, ni wajinga kuliko wanaomsikia mganga. Ndio maana anasema katika Isaya 35, wajapokuwa wajinga watapotea. Imagine Mungu anakwambia utapona, alafu bado unasikia maumivu. Ni ujinga. Lakini Biblia inasema ukiamini lile neno, hata kama unasikia maumivu utapona kweli. Imagine Mungu anakwambia utainuka kiuchumi, lakini unashangaa kila mtu hata aliyekuwa anakusaidia anakaa pembeni. Ni ujinga. Umenielewa ninachosema? Na Mungu anayataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Warumi 4:17. Hiyo ni namna ya kutafuta maisha kimungu. Lazima uishi kwa imani. Lazima uishi kwa imani. Mungu anajua una matendo. Anasema katika makanisa saba yale, anasema nayajua matendo yako. Lakini matendo hayamtishi Mungu kama hayana imani. Una matendo mazuri ya kutafuta kazi, una matendo mazuri ya kujilemba ili upate ndoa, una matendo mazuri ya kutumika ili watu waone jinsi ulivyo mtumishi, una matendo mazuri. Lakini anataka chochote unachojibidisha kisiwe unafikiri kitafanikiwa kwa sababu tu unatenda. Anataka ujue mafanikio ya chochote unachokitafuta yatatokana na imani ulio nayo. Sasa niseme hivi, sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Imani ya kwanza itakayokusaidia ni kuamini umezaliwa wapi. Narudia tena, ni kuamini umezaliwa wapi. Nimezaliwa Nyarugusu. Nimezaliwa Mbo. Nimezaliwa Shangaa. Nimezaliwa Iguru. Nimezaliwa Kahama. Nimezaliwa, okay, watu wakiwauliza umezaliwa wapi, anakutajia eneo alilozaliwa. Hata kama labda hakuishi huko, lakini ana imani alizaliwa huko. Biblia inasema ametuzaa katika pendo. Lazima uanze kuamini umezaliwa katika pendo, sio katika chuki. Na ndio maana shetani anaamini ulimwengu umezaliwa katika chuki. Ukiona Hollywood movie zote zinalenga kulipa kisasi. Star ameuawa mama yake, star mjomba wake sijui alifekwa nani, star sijui kijiji chake kilichomwa. Kwa hiyo star anafanya mazoezi aende kulipiza kisasi. Ukiona wote movie industry ulimwengu huo, utaona wanawafundisha watu kulipa kisasi kwa sababu wanaamini chuki ni dawa njema ya kusolve matatizo. Wanaamini ya kwamba kutafuta kulipa kisasi ni kutafuta kurudisha mafanikio. Lakini ni kweli ndivyo ambavyo watu wanaishi. Akisemwa naye anatamani aseme. Ndivyo unavyoishi na wewe kama ulimwengu. Sasa unapoanza kuweka imani katika neno la Mungu kwamba sijazaliwa katika chuki, nimezaliwa katika pendo, utajikuta ya kwamba maisha yako hujipiganii wewe, anakupigania Mungu. Kwa sababu ukijua kwamba haupo katika chuki, utaacha kisasi iwe juu ya Bwana. Sijui umenielewa ninachosema? Sema haleluya. Na ni muhimu sana ukaacha vitu vingine vinavyohusu nafasi ya Mungu ili wewe ufanye nafasi yako. Wengi sana hatufanyi nafasi yetu kwa sababu tunachukua nafasi ya Mungu ambayo yeye amesema hiki ni cha kwangu, wewe unasema hapana, Mungu nikusaidie. Nilikuwa namwambia binti mmoja Mama yake alikuwa anaumwa, nikamwambia njoo maombi, ambia si hapana nabii siwezi kuja. Nikamwambia okay, ukimwangalia muda wote utamponya? Hapana. Mpo wangapi mnaomuuguza? Tuko 6, ila mimi siwezi kumwacha mama. Nikamwambia lakini Roho wa Mungu amesema uje kwenye maombi. Hapana, unajua nabii, unajua unielewe tu, unielewe. Watu wanatamani tuwaelewe hata kama wanatuita nabii. Sasa ni yako unaniita nabii, maana yake nabii aliyepewa neno na Mungu. Sasa utapingaje akikwambia neno kutoka kwa Mungu? Nani anaweza kupinga neno la Mungu? Kama Mungu anawaita watu kufa na wanakufa, akikuita wewe kufanya kitu chema, kwa nini usifuate? Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda kujipa nafasi. Umenielewa ninachosema? Nafasi ya Mungu. Kwa ana chuki ya ugonjwa uliomkamata mama kiasi kwamba anafikiri anaweza akampigania mama mpaka akapona, kiasi kwamba hata ukimwambia Mungu anasema hivi hataki kusikia. Martha alikuwa na chuki na mauti ya Lazaro kiasi kwamba hata Yesu anasema atafufuka, Martha anasema atafufuka siku ya wafu. Yesu anasema mimi ndio ufufuo na uzima. Sikiliza, sio tu siku ya wafu, mimi ndio ufufuo na uzima. Ninayeongea na wewe nimekuja kufanya shughuli, wewe hautakiwi uwe na uchungu na kulialia. Sasa hivi umelia, imetosha, anza kuamini. Umenielewa ninachosema? Kuna watu wana uchungu na mambo waliyoyapata kwa sababu hawaamini. Unapokuja kwa Yesu unazaliwa kwenye upendo. Naamani alikuwa na uchungu na ukoma kiasi kwamba alishachagua jinsi ya kuombewa. Alikuwa ameshachagua. Kwa maana hiyo alichagua kuwekewa mkono, akaona huyu jamaa haweki mkono, akasema mimi nalidhania ataweka mkono. Unaweza ukaja kanisani umeshachagua jinsi ya kuhudumiwa, umeshachagua jinsi ya kutumika, kwa sababu umeumizwa labda na mchungaji au umeumizwa na magonjwa au umeumizwa na wapenzi. So umeshaamua kiasi kwamba tunapokupa maagizo inakuwa ngumu sana kuyachukua, kwa sababu maisha yako yamejengwa katika chuki. Unajua mtu ambaye yuko katika upendo tofauti na mtu aliye katika chuki. Mtu aliye katika chuki, yani hata ukimgusa anaweza akakupa ngumi, kumbe wewe ulikuwa unapita tu, hujui kwamba ukimgusa mtu anaweza kukupa ngumi. Ani mtu mwenye chuki mara zote anafikiria kujidefend, kujipigania. Ndio maana wakati mwingine sema amina. Sema amina. Sema amina. Unachukia maisha magumu unayopitia kiasi kwamba wakati mwingine hata tukikupa neno kwamba Yesu atakusaidia, huwezi kutulia. Huwezi kutulia. Chuki mara zote itakupa hofu ya kujipigania. Itakupa hofu ya kujipigania mahali ambapo Mungu anatakiwa kupigania. Ndio maana Biblia inasema usichukie majaribu, furahi unapoangukia majaribuni, kwa sababu umezaliwa katika pendo, ukijua kabisa hakika katika hayo mambo yote unayopitia Mungu anafanya kitu. Kwa sababu hauko peke yako, tayari Mungu amezaliwa kwa njia ya neno. Lile neno lisiloharibika ameshazaliwa ndani yako. Kwa chochote unachopitia ni Yesu anapitia. Kama unaamini sio wewe tena unaishi bali Kristo ndani, kwa nini usiweke imani katika pendo? Sema haleluya. Unanipata ninachokisema? Mabrato seita palus. Hili neno la ajabu sana litakusaidia. Hili neno la ajabu sana litakusaidia. Kwa hiyo anza kuweka imani ulipozaliwa. Anasema naye ametuzaa katika pendo. Pendo la ufalme wa mwana wake. Ametuzaa katika pendo. Sasa nisikilize, upendo ukisoma Korintho, ukisoma Yohana wa kwanza 4:18 anasema upendo huitupilia nje hofu. Huitupilia nje hofu. Upendo huitupilia nje hofu, kwa sababu hofu ina adhabu. Sema amina. Sema haleluya. Kadi upendo wako unavyokuwa ndivyo imani yako inavyokuwa. Acha kusema nina imani kubwa ukiwa na vinyongo na maneno ya ovyo. Ukiwa unatafuta tu kuchokozwa. Kuna watu wanatafuta kuchokozwa, kukwaza. Umeona? Nilijua tu hata nifanyia hivyo. Ameshajiandaa kufanyiwa mabaya. Maisha katika Kristo hayapo hivyo.
Mara nyingi mke wangu ananiambiaga, kwa nini unanizuia kuongea hivyo? Namwambia unataka uwe na nguvu za Mungu, usiongee yote watu waliokufanyia. Mengine unapoongea yanadhihirisha kilichokujaza ni nini? Ni chuki. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Sasa utatembeaje na nguvu za Mungu? Ndio maana wapendwa wananena kama gari bovu. Ametulia kule. Nini kinamtuliza? Sio roho wa Mungu amezimika. Kuna chuki inazimisha ile nguvu. Unanielewa ninachosema? Very important lesson. Na kama unataka uwe mkuu, tafuta lililo kuu. Lililo kuu katika ufalme ni upendo. You need to be a major one. Unataka uwe major kwenye mambo haya ya dunia, unataka uwe major kwenye mambo haya ya dunia. Of course, Yesu alikuwa major. Ndio maana alisema katika ile Yohana 12, anasema adui anakuja kwangu lakini hana kitu kwangu. Hana kitu kwangu. Kwa sababu Yesu alikuwa pure light. Huwezi ukawa nuru kamili kama haujaamua kuishi katika upendo. Na upendo maana yake una sababu ya wewe kujivunia Mungu kwamba lolote linalonipata, as long mimi nashikamana naye, lolote linalonipata. Umenielewa ninachosema? Mungu anahusika. Kwa utajikuta baadaye ya kushikilia mauchungu utaishikilia sheria ya Bwana. Anasema wanipendao huishika sheria yangu. Umeshikilia nini kwenye moyo? Umeshikilia nini? Mwingine ameshikilia mahangaiko, akitoka tu hapa anawaza bata zake, jinsi wanavyoweza kuzifukuza mtaani. Lakini je, utazikamata wakizifukuza? Wakiamua kuiba utazizuia? Kwa sababu vitu vingapi watu wameibiwa hata ambavyo walikuwa wanavilinda. Utaona mwanadamu mahangaiko yake ni ubatili. Wanaweka mageti, umenielewa ninachosema? Bado wataweka kufuri, bado simu yake tena ataweka nini? Bado anaweza akatafuta hata cha kuunga suruali yake na simu kikamba. Yaani ulinzi mwingi mwingi, bado unakuta waizi wanamuibia, wanachukua mkasi wanakata. Anachokilinda mtu, Mungu asipokilinda anafanya kazi bure. Manake upendo utakusukumia kuamini Mungu ana uwezo wa kusimama kwenye maisha yako, sio kusimama mbinguni. Wengine wanasema Mungu amesimama mbinguni, makerubi wanainama. Kusimama kwenye maisha yako kuliko wewe unavyoweza kusimama. Kupigana kwenye maisha yako kuliko wewe unavyoweza kupigana. Kujitaabisha kwa ajili ya maisha yako kuliko wewe. Ukisoma Petro, waraka wa Petro kwanza 5:7 anasema mtwikeni fadhaa zenu kwa maana yeye hujishughulisha sana. Sasa huyu binti nilipomwambia kwamba oh, mwache mamako, oh, unajua nabii acha, unajua alimuua mamake. Nakumbuka ilikuwa 2018 mama alifariki. Akaja kulia baadaye, anambia nabii, ningekusikiza labda mama asingefariki. Yaani niliacha hata kwenda kanisani namwangalia tu mama, anamwangalia mama. Sasa anafikiri yeye ana uwezo wa kubakiza uhai wa mama, anamwangalia mama. Sema amina. Lazima ujue hizo kanuni zitakusaidia. Unaweza ukajipigania, unaweza ukajipigania. Una uwezo wa kujipigania. Kuna siku ambaye nakumbuka nilikuwa kwenye majani nakata majani ya ng'ombe, nikasikia sensi ya kwamba siwezi kujilinda kwao. Nikakimbia kichaka fulani ambacho nilihisi kina nyoka, nikaenda kukata majani sehemu ambayo ni ya kawaida. Nimejisahau, nakata yale majani, nakuta nakamata kitu kiko kama kamba, kumbe ni nyoka. Sasa uzuri alikuwa amelala, akarudi huyo akajiangusha tu, yuko kawaida. Nilipiga kelele bado hajaamka. Halafu sauti ikaja ndani yangu, je, unaweza kujilinda? Umekimbia kichaka, umekuja sehemu ya kawaida, umejiachia sasa hapa kwamba kuna ulinzi, kumbe hamna. Mwanadamu ajue Mungu ndiye anayeweza. Hata sisi tunaomfuata tuna mashaka kiasi kwamba mtu hapa akishika
Mauti ya Kristo.
Na